Asilimia 10, mwenyekiti, baada ya kuwa hizi hela zitumiki vizuri, Rais alisimamisha kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri ili wakina mama, vijana na walemavu wanapokopa waweze kukopa kwa utaratibu mzuri, sio kama utaratibu ambao ulikuwepo. Na mpaka sasa hivi kutoka mwaka jana 2023 alisimamisha Rais mwezi wa 4, halmashauri hela tunazo za kutosha sasa hivi, na hela ambayo tumepanga 23 24 milioni 713 tayari asilimia 100 tumeshaingiza kwenye akaunti ipo, na hela zingine ambazo zilikuwepo ambazo tumekusanya za madeni ambazo walikuwa wamekopeshwa, jumla tuna bilioni 1.8 zinasubiri utaratibu wa rais, wakina mama, vijana, walemavu waanze kupewa hela zao. Na nilikuwa nataka niongelee kwa kifupi tu miradi ya nani CSR, kwa maana mbunge ameiongelea, lakini mwenyekiti samani, wananchi hao wakienda watasema kwamba asilimia 60 yote imeenda kwenye vijiji 77. Hii hela tulivyogawana, hao wananchi kata 21 ambazo zina vijiji 77 zimepata bilioni 2.9 ambazo zimeenda kwenye miradi katika asilimia 60, ambayo sisi tumepata asilimia 30. Asilimia 30 zimeenda kwenye miradi ya mikakati. Miradi ya mikakati ikiwemo madawati milioni 500 na kitu, ikiwemo viti na meza milioni 300 na kitu, ikiwemo mradi wa kujenga jengo la soko la dhahabu Nyamongo kule milioni 800. Jumla inakuja bilioni 2.6. Hiyo ni miradi ya kimakakati na ikiwemo gari ya halmashauri kwa ajili ya kufuatilia. Kwa hivyo wananchi hao wanapoenda kwenye vijiji hivi ambavyo havihusiki kwenye mgodi, hatujapata asilimia 60, tumepata asilimia 30. 30 tukaweka miradi ya mikakati, na mojawapo tunajenga soko la dhahabu milioni 800 kule Nyamongo kwenye vijiji 11. Kwa hivyo wananchi mwelewe hilo. Hawa asilimia 40 zao zote bilioni 3.4, asilimia 40 zimeenda kwenye vijiji 11 bila kupunguza hata shilingi. Kwa hivyo wananchi, kuna tafasiri zingine zinakuja mbaya kwamba mwenyekiti wa halmashauri amechukua hela ya CSR wameungana na mwenyekiti na mbunge. Si kweli, sisi hatuna nia mbaya. Hata kipindi tumepata cha kwanza asilimia 30 na kule wakapata vijiji 11 asilimia 70. Sisi tulichukua asilimia 30 zile tukanunua gari Land Cruiser ipo kwa asilimia 30, na ndio inafanya ufuatiliaji wa miradi wilaya nzima. Na pia sasa hivi tumechukua asilimia hizo hizo tulizopata 30 ndani ya halmashauri, tumeongeza gari ya pili. Kwa hivyo miradi ya CSR labda kuna watu wana mambo yao binafsi, lakini sisi halmashauri tulipoikuta makamu mwenyekiti, tumekuta serikali imetoa hela ya kujenga jengo la halmashauri, inaonekana bilioni 1 ziko kwenye akaunti. Ilikuwa ni mambo ya kuzuruzunga, lakini kwa miaka 2 tukishirikiana na madiwani wenzangu, leo umefanyia kikao kwenye jengo la halmashauri kwa usimamizi wetu ambao ni mzuri, na miradi ndani ya wilaya Tarime, hakuna miradi ambayo imefanyika kutoka wilaya Tarime. Wabunge wanapita, madiwani wanapita, wenye viti wa halmashauri wanapita, miradi imefanyika mikubwa sana. Kwanza mimi natakiwa nipongezwe kwa miradi ya CSR. Miradi ya CSR mwenyekiti, miradi hii ya CSR mwenyekiti, nilipokuja ndani ya halmashauri mwaka 2021 nikitembea na kamati ya fedha, nimeenda kule Nyamongo, nimekuta nyumba ya 2 in 1 ina milioni 102 na haijawahi kuisha. Nimekuta sementi za CSR miradi hiyo ambayo ilikuwa vijiji 11, sementi 3,500 zimeganda. Mimi mwenyewe nikaziibua.
Nikakuta nondo mpaka leo hii ukienda kwenye hizo kata kuna nondo zimelala. Kwa hivyo mimi hii miradi ya CSR nilipoletewa kabrasha nilikataa. Niliondoka hapa na mbunge nikamuomba akaniombea appointment kwa waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu. Tuliondoka na kamati ya fedha. Tunaendesha miradi na tunapitisha miradi hewa.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.